Almasi, mlezi wa vipaji anayeinua wasanii wengi. Iko hivi ni kwamba Dr. Almasi ni jina linaloheshimika katika tasnia ya filamu nchini kutokana na mchango wake mkubwa katika kuinua vipaji vya wasanii chipukizi. Kupitia juhudi zake, wasanii wengi wamepata nafasi ya kujulikana na baadhi yao wamefanikiwa hata kumpita kwa umaarufu. Akizungumzia kuhusu mchango wa Dr. Almasi, anasema kuwa amewalea na kuwaendeleza wasanii wengi, lakini ni wachache wanaomkumbuka walikotoka. Miongoni mwao ni binti Kulthum Athmani ambaye amethibitisha thamani ya msaada aliopata kwa kuonyesha shukrani na kutambua mchango wa mlezi wake. Kulthum amekuwa nyota inayong'aa katika tamthilia maarufu ya Jua Kali ambapo ameigiza kama Lamata Lea akiwa na msanii mwenzake Isalito. Mafanikio yake hayakutokana kwa bahati mbaya. Dr. Almasi ndiye aliyemgundua na kumwingiza katika tasnia ya uigizaji. Alikutana naye katika moja ya hoteli kubwa jijini Dar es Salaam na muonekano wake ulimshawishi kumpa nafasi ya kujaribu uigizaji. Kwa sasa Dr. Almasi anajivunia mafanikio ya wasanii aliyowalea na anasema anamshukuru Mungu kwa baraka hiyo. Licha ya changamoto ya kusahaulika na baadhi ya wale aliowainua, anaendelea kuaminika kuwa kipaji cha mtu kinapaswa kusaidiwa ili kufikia upeo wake wa juu zaidi. Hayo ndio ambayo yameweza kuzungumzwa kutokana na Dr. Almasi kuweza kujitolea na kufanya mambo mengi kwenye tasnia ya filamu, huku akiwa ametoa mchango mkubwa zaidi kwa wasanii ambao wanachipukia na wale ambao walishatoka, japokuwa walio wengi sasa wanamsahau na kushindwa kukumbuka fadhila zao kwa kule ambako waliweza kutoka, lakini kwa sasa bado anaendelea na juhudi zake za kuweza kukuza na kuendeleza vipaji vingine.